President William Ruto is on a development tour in Olmoran Kirima, Laikipia County. The president has been accompanied by a host of allies. Now, let's cross over to Laikipia and listen in.
Nawauliza watu wa Laikipia, tunaelewana? Kuna watu wengine wanataka kutuletea fitina, wanataka kutuletea matusi, wanataka kutuletea ukabila, wanataka kutuletea chuki, wanataka kutuletea migawanyiko. Hawana ajenda, hawana sera, hawana mpango, hata akili hawana, wanataka kutusumbua. Nyinyi watu wa Laikipia mnakubali hiyo maneno? Mnakubali hiyo maneno? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tufanye SHA, tuunganishe stima, tujenge masoko, tujenge hostels, tuendelee na housing. Hebu nione wanasema tuendelee na kazi. Laikipia hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Laikipia, tunaelewana? Wale watu walijaribu kushindana na sisi wameshindwa. Wameshindwa ajenda, wameshinda mpango, wameshindwa sera, wameshindwa ajenda. Sasa yao ni matusi, yao ni kutuita majina. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati nikutafutia mimi jina ati Kasongo. Hao watu ni mafala bwana, wako chini sana. Ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Laikipia, hata mtu akutafutie jina, hajajenga barabara, hajaunganisha stima, hajui watoto wanasoma namna gani, hajui usalama inapatikana namna gani, ajenda hana, mpango hana, ni matusi, ni ukabila. Huyo ni mtu wa kuchagua hata awe kiongozi wa kijiji? Laikipia, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na ajenda, tumewashinda na sera, tumewashinda na akili. Ati sasa wanatuambia ati hata tujenge barabara, ati hata tuunganishe stima, ati hata tujenge masoko, ati watatushinda. Watatushinda namna gani hawa watu? Kwani wanaona Wakenya ni mafala? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Gavana mnachagua? Rais mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Hebu nione wale anasema kila mtu achaguliwe na kazi yake. Story inaisha bwana.